Wenyewe.
Tupo hapa.
Mambo vipi bwana?
Ah, safi.
Huyu mama nimemkuta mama Selemani.
Mama Selemani katoka ameenda sokoni kidogo.
Ah.
Karibu, wewe ndio mwalimu wa tuition eh?
Ya, ndio mimi mwalimu wake.
Sasa mwalimu uko hivi, mbona umevaa mashati makubwa kiasi hicho? Na vitabu mbona huna, mwalimu gani wewe?
Vitabu vya nini tena ndugu yangu, watu aminiani, elimu iko kichwani.
Sawa sawa.
Ya, ananijua mama Sele, ananijua mwenyewe ninavyofanyaga. Ya.
Ah, hamna haja ya vitabu eh? Sawa. Wewe karibu tu uketi hapa, lakini Sele mwenyewe tumsubiri shule. Nadhani Sele mwenyewe hajatoka shule, maana shule za nazo hizi.
Si aka hapo kashakuja.
Ah, ishafika.
Kacha usumbufu.
Ah. Ah.
Ii, teacher.
Acha dharau, wewe salimia.
Ah, basi shikamoo.
Marahaba, jambo, bila mimi ungefika hapa.
Anko, habari za shule?
Nzuri, shikamoo.
Ndio. Marhaba.
Tena kabla akajala inabidi tuanze kusoma. Unajua elimu inahitaji mtu mwenye attention ya akili.
Akajala?
Ningeanza nako tu mapema ili tuwahi kumaliza.
Huyu inatakiwa akale kwanza chakula ndani afu endelee kumfundisha.
Hapana, hapana. Mimi nitamfundisha tutakula naye pamoja.
Mta?
Au basi katakula peke yake.
Okay, mimi niko ndani hapa.
Sasa hebu nani, toa kwanza hivi madaftari. Toa daftari tunalosomeaga ile. Unalikumbuka? So toe daftari ambalo halieleweki vilivyoandikwa.
Ili hapa.
Ndio hili. Kalamu ya kubinya unaiona? Unakumbuka tulivyovisoma kwanza kipindi kile? Usiniambie ukumbuki, tunaanza kupimana akili Sele. Acha ujinga, usiniambie ukumbuki, unakumbuka. Hata kama ukumbuki, tutasoma vingine. Tusahau yaliyopita, tugange yajayo.
Kabisa.
Vile najua vishakusaidia kwa shule. Usiniambie eti kwenye kupita pita kwako shule kote nilivyokufundisha kijai kusaidia chochote.
Ah, mwalimu bwana, twende kwenye mada, mimi nimalize hapa niende nikale.
Sele, unanifokea?
Mwalimu, mimi nakwambia na sauti ndogo kumi na kufokea. Mimi sina kuelewesha.
Acha dharau, sawa? Dharau mimi sipendi.
Haya.
Tunaanza kusoma, uanze ujinga ujinga wako tena sasa. Uanze kukumbushia kipindi kile. Kwanza leo darasani mmesoma nini?
Leo tumesoma ile pale.
Yaani mmefundishwa kitu gani? Alikuwa anaelezea kitu gani mwalimu?
Tumefundishwa ile please teacher may I get in ile. Please teacher may I go toilet. Ndio tumefundishwa.
Sele, sikia. Tusipotezeane muda, sawa? Ongea vitu vya kawaida vinavyoeleweka kwa lugha ya taifa. Mambo ya gogo, si toilet, si nini, staki, sawa? Hiyo dharau yako ndio inanitoaga mimi kwenye mchezo hiyo.
Namaanisha hivi, yaani zile looks zile za kumuomba mwalimu, naomba nikaende sehemu fulani, ndio hizo.
Hasa mimi nimekuuliza kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Mbona nataka kuharibiana siku hapa?
Basi.
Alafu sikia nikwambie kitu kimoja kabla hujaanza kusoma, sawa? Ni muda mrefu hatujasoma, najua na unalijua hilo. Ikitokea chochote labda mimi sikikumbuki vizuri, wewe unakikumbuka, tukumbushane na sio sababu ya kuanza kuongeongea kwa sauti. Sawa? Kama ikitokea mimi sikumbuki kitu vizuri, ukinikumbusha tumia sauti ya nidhamu. Sio unaongeongea kuvujivujisha masirisiri huko. Nilikustahi sana ile kipindi kilichopita. Sogea hapa tusome. Ehe, kwanza nimekumbuka. Sele, naomba unieleze ni nani anawaambia watu kwamba mimi ni Muha?
Mimi sijaambia mtu. Labda mwenyewe na staili zako za ushamba ushamba, watu wakakuangalia wakajua. Na hili shati si muha mtupu tu.
Sele, nani mshamba?
Sio mimi. Wao ndio waliongea.
Chunga mdomo wako Sele, chunga mdomo wako. Utakuponza. Acha nifanye kitu kilichonileta, maana hapa lolote linaweza likatokea. Hasira zikinipanda inaweza ikatokea lolote hapa. Leo tunasoma, sawa? Hasa mimi nachotaka uache ujinga. Nitakaposahau tukumbushane. Mimi ni binadamu. Sawa Sele?
Ndio.
Tunakumbushana. Sasa leo nataka nikufundishe vitu kwa Kiingereza, sawa? Tutasoma kuhusu kiti. Tunaanza na kiti. Kiti kwa Kiingereza kinaitwaje?
Chair.
Nini?
Chair.
Nini? Iandike. Mbona umeandika chaili?
Si ndio chair?
Kwa haya. Mimi nilikuwa nazungumzia kile kiti cha nani? Yaani mfano kama viti wanavyovitumia ofisini. Si ndio hivi?
Viti vyote ni chair.
Hapo sawa. Hapa kwenye kiti viti vyote huwa ni nini? Chair, viti vyote. Viwe vya ofisini, viwe viti vya magari, viwe vinavyokalia madereva, viti vya mabasi, viti hii kiti unachokiona hiki vyote ni chair, sawa? Hapo tuelewane, nadhani umenielewa vizuri. Kitu cha pili nataka kufundisha ni table. Table? Table kwa Kiswahili ni nini? Sikia wanasema mambo ya table. Table kwa Kiswahili ni nini?
Table, meza.
Yes. Nataka kufundisha kuhusu table. Haya. Ikiwa meza ya ofisini inaitwaje?
Table.
Meza za nyumbani za kulia chakula?
Table.
Ile meza ya pool table.
Table ndio ipoje?
Ile pool table na yenyewe ni hivyo meza.
Meza bwana.
Basi nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo meza za ofisini zinaitwa table, sawa? Usisahau hapa na kuelekeza vizuri. Usije ukasahau. Meza za ofisini ni table, meza za kulia chakula ni table, sawa? Vyote hivyo vinaitwa table.
Mwalimu, afu mara kwanza tulisoma nini vile?
Wapi?
Mara kwanza ya kwanza.
Siku ile ya kwanza.
Leo. Sasa hivi hapa.
Unajua mimi napenda wanafunzi ambao wanatunza kumbukumbu. Senda kukuruza viboko. Kama ukumbuki leo nakukuruza viboko. Kama ukumbuki, nilichokuwa nakitafuta ni hiki hiki. Mimi napenda mwanafunzi mwenye kumbukumbu. Leo utanieleza tumesoma nini cha kwanza?
Sio kwamba sikumbuki. Nilikuwa tu nakutania nione kama wewe unakumbuka.
Wewe unahisi mimi sikumbuki? Tumesoma masuala ya child.
Chaili au chea?
Sasa ndio hiyo hiyo.
Samahani mwalimu. Wewe una kitu gani ambacho utaniuliza mimi? Yaani ile swali ambayo mimi silijui. Mama, sio yote unayoniuliza mimi najua. Hata mimi naweza nikakufundisha unajua.
Unataka kulia Sele. Sele unataka kulia.
Sio kulia, tu hadi kuchota pataka.
Afu mbona ongea kwa sauti kama ni ugomvi ni ugomvi ni wa kwetu, sio wa majirani. Unaanza kuita watu hapo. Unataka kunijazia mimi watu hapa? Unataka kunijazia watu? Sina kuuliza. Unacheka nini? Unanichekea mimi? Sikia wewe Sele. Kwanza usogee. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi na vitu vingi sana ambavyo huvijui. Sema basi hutaki kunielewa tu. Haya, kama unajua vitu ambavyo mimi navijua. Dirisha kwa Kiingereza linaitwaje?
Dirisha? Si window.
Hii, msikieni huyu, eti window. Window si ndio kwenye kompyuta kucontrol vitu. Eti window. Window ni ya kompyuta, acha ujinga.
Window ile natumia katika kompyuta, sawa eh? Niambie wewe dirisha kwa Kiingereza linaitwaje?
Si aluminium.
Makubwa.
Wewe Sele unataka kulia.
Haku, mnataka kushoto.
Hivi mtoto jeuri anaitoa wapi? Hivi wewe jeuri unaitoa wapi? Nani anakupa jeuri? Wewe anayekupa jeuri ni nani hapa?
Na kwani mimi najeuri mwalimu?
Sele, usitake nivuruge kipindi tuanze kuvurugana hapa. Wananijua Sele. Sele wananijua. Nikichukia sifundishi tena. Tukutane kesho jioni.
Hii mwalimu, unasahau daftari langu. Ni mali yangu bwana hiyo.